Shabiki Sosho, wakati mwingine tunakutana, lakini mara hii ni Mzizima Derby. Nakumbuka haya tumekutana mara ya mwisho pale kwenye michuano ile ya kimataifa ya CAF, lakini kwa sasa ni ligi kuu ya NBC ambapo Mzizima Derby ndio ambayo linatuweka hapa kwa leo, na Simba wakiwa nyumbani wakiwakaribisha Azam FC kwa mara nyingine, wanakutana kwa mara ya pili kwa msimu huu wa 2024-2025. Yapi yatatokea tutakuja kujua hapo baadaye, lakini hapa kubwa zaidi kwenye Shabiki Sosho tunazungumza kama mashabiki, tunakutana mashabiki hapa kuzungumza yetu ya kishabiki shabiki. Hapa kuna uchambuzi, hapa kuna ushabiki shabiki, hapa tunazungumza kitu gani ukizungumza, unatarajia nini kwenye michezo hiyo, tutakuja kuangalia hapo baadaye baadaye, lakini siko peke yangu kama kawaida kwenye Shabiki Sosho tunakuwa Shabiki Sosho namba 1, alafu kunakuwa kuna namba 2, na leo namba 2 ni Michael Johnson Nguli, yuko hapa tayari kabisa kuhakikisha kwamba yale ambayo tutakuja kuyachagiza chagiza hapa tunazungumza kwa pamoja, au vipi?
Kabisa.
Nyaji, uko vizuri mzee wangu?
Mambo vipi? Niko fresh kabisa.
Kabisa. Na kuona upo kimzizima mzizima leo.
Fresh. Unajua leo ni sikukuu pia.
Ni sikukuu ya mpira.
Sikukuu ya mpira.
Sawa sawa.
Kwa hiyo kila kitu kiko sawa.
Kabisa. Huyu ni Michael Johnson Nguli, lakini kwa haraka haraka basi na shikwa shati naambiwa kwa Mbweni mwenzetu Timzo Karugira yupo tayari kabisa kuhakikisha kwamba anatuambia yale ambayo yanaendelea kwenye kambi ya Simba. Nakumbuka Simba nyumbani kwao ni Mbweni eh? Mtu angalie kwanza wanaendeleaje huko. Mashabiki Sosho wapo wa kutosha. Timzo.
Haya, shukrani sana Abu, na nimekupata vyema, nimekupata barabara. Unavyoweza kuona mtaa huu ambao nimeunyoosha hata kilomita 1 haifiki kutokea eneo hili ambalo unaliona mkono wa kulia pale unakunja kuingia kwenye kambi. Kwa ufupi tu nikupitishe, muda si mchache kuanzia hivi sasa, dakika kama 2 tu, timu sasa inaanza kurejea kwenye gari. Eh bwana, mko poa?
Tuko poa sana.
Mko vizuri? Kundi hili nilolikuta hapa lote wanakuambia wao ni ubaya ubwela Simba. Game mnaionaje?
Game ya leo kiufupi, Azam tunamheshimu, Azam ni timu nzuri, lakini kwa jinsi Simba alivyo sasa hivi, timu mpya, kocha mpya, Azam ameisha. Hatuna utani naye, hatuna undugu naye, ubaya ubwela. 4.
Mwanangu anasema 4 na kupeleka mchaka mchaka. Unaitwa nani?
Naitwa Whitmire Roland.
Mwanangu, vipi mchezo unauonaje?
Mchezo utakuwa mzuri. Na imani kabisa wekundu wa Msimbazi tutapata pointi 3.
Ndiye mmekuwa hapa tangu asubuhi, muda wote mnakaa na hii timu, nini mnakiona au kwenye maeneo haya jirani na hii kambi?
Mandhari mazuri, maandalizi mazuri, vijana wamepumzika muda mrefu na imani tutapata pointi 3.
Eh bwana, wewe unasemaje?
Alafu pia mimi bana, kwa majina naitwa Niklaus maarufu kama Mzungu Mweusi.
Naam.
Bana, mimi nitaka niwape nanili taarifa kidogo hawa jamaa. Hawa jamaa bana walitusubiri sana. Hatimaye siku imefika. Bana, mimi nasemaje? Kibu Dennis ana magoli yake mawili. Yaani leo afe kipa afe beki. Yaani hatoki mtu. Yaani na taarifa sasa kwa wale ving'asi wale ving'asi.
Shukrani sana na kupitisha kwa haraka haraka kama ambavyo nimekuambia Abu, sina muda mwingi. Nanyoosha moja kwa moja, mimi naenda moja kwa moja kwenye kambi ya Simba ni kuonyesha nini kinachoendelea. Muda si mrefu wataanza kutoka hapa kwenye maeneo ya Bunju walipoweka kambi yao Simba na kwenda moja kwa moja kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa. Abu, chukua hiyo kwanza, alafu mimi nikimbie mara moja kambini. Endeleeni Michael Johnson.
Timzo Karugira huyo anakuambia tuendelee. Yeye anaelekea huko kambini kuhakikisha kwamba anaondoka na Simba moja kwa moja wakielekea Benjamin Mkapa tayari kwa mchezo hapo baadaye saa 1 kamili jioni ambapo mchezo huu utakwenda kushuhudia hapo. Umemsikia mzungu mweusi?
Mzungu mweusi.
Yeah.
Anaonekana yuko speed sana.
Yuko speed.
Yaani wakati mwingine pia ndo raha ya mashabiki wa mpira wa miguu. Yaani kila mmoja anaamini timu yake itafanya vizuri.
Timu yake itafanya vizuri.
Lakini unaweza ukamtafuta baada ya dakika 90 kama matokeo hayatakuwa upande wake, kwa maana ya matokeo mazuri, anaweza akazungumza kitu kingine tofauti. Kwa hiyo ndo raha ya mpira hiyo.
Ndo raha yenyewe ya mpira huo. Basi nikwambie tu kwamba tuna mengi kwenye Shabiki Sosho, na hapa taratibu mimi najiongea kwa Michael Johnson Nguli hapo kwenda kuhakikisha kwamba tunaangalia yale machache mengine ambayo tumeandaa tayari. Au kabla sijaendelea sijaelekea huko kwa Michael Johnson Nguli, naambiwa kwamba tayari Omari yuko tayari na tuweze kumsikia Omari ana nini huko na yuko wapi kwa muda huu kuongea na mashabiki Sosho. Omari, kama unatusikia, tuambie Shabiki Sosho anasemaje hapo, shabiki huyo wa Azam FC.
Matangazo ya moja kwa moja kutoka huku maeneo ya Chama hapa katika dimba la Azam Complex. Kama unavyoweza kujionea, hawa ni mashabiki wa Azam FC wakianikiza kweli kweli kuelekea katika mchezo huu. Kidogo sikiliza ladha yao, halafu tutapata kusikia hisia zao.
Popote Popote na kanyaga. Popote. Popote na kanyaga. Popote. Popote na kanyaga. Popote. Popote na kanyaga.
Naam, kama unavyoweza kuwasikia, hizo ni hamasa wakianikiza kuelekea katika mchezo wa leo. Wenyewe wanakuambia Azam popote popote inakanyaga. Sasa tupate wasaa wa kusikia hisia zao na matarajio yao. Tuzungumze majina yako, vipi mchezo wa leo, mmejiandaa kiasi gani kuhakikisha mnakwenda kuipa support timu yenu na mnauzungumzaje mchezo wa leo?
Kwanza kabisa kwa majina naitwa Snikadadi OG almaarufu injinia wa Azam kutokana na vazi langu ili mnavyoliona. Kiukweli kabisa mchezo wa leo tunasema kisasi bin haki. Tunasahau yale yote yaliyopita kule Zanzibar, tunaanza upya. Na kiukweli kabisa mradi huu unayoiona ni kwa sababu ya uzuri wa kikosi chetu. Wachezaji wenyewe wanafanya mazoezi, unakuta zinapigwa pasi wanacheka, wanafurahia. Tukaona kabisa wachezaji mechi wanaitaka. Si umeelewa? Ndio maana sisi leo tumekuwa na mwamko wa namna hii. Leo mnyama anachinjwa mapema kabisa babangu nakwambia. Na hadi mchanga. Haki ya Mungu nakwambia.
Shukrani.
Asante.
Naam, ni mashabiki au ni furaha hizo za mashabiki. Aje mwingine tuzungumze. Majina yako, tuambieni matarajio yenu. Mmejiandaa kiasi gani kwenda kuishangilia timu yenu?
Kwa majina naitwa Salma Zuberi aka Chimami. Kwa ushindi kwa siku yetu ya leo, mechi yetu ya leo tumejiandaa kwa ushindi wa magoli matatu. Goli la kwanza atashinda Fei, goli la pili atashinda Idinado, goli la tatu atamalizia Yaya Zaidi.
Kwa nini unajiamini kiasi hicho?
Lazima nijiamini kwa sababu timu yetu pia tunaiamini na wachezaji wetu pia wapo ngangari.
Mnacheza na timu kubwa, lakini hamuoni kwamba pengine mchezo utakuwa mgumu kidogo kwenu?
Huo ugumu ni mipango ya Mungu, hata kama kwao ni timu kubwa, lakini kinachotakiwa ni umaridadi wa wachezaji.
Shukrani.
Asante.
Naam, mtazamaji, kama unavyoweza kusikia, hizo ni hamasa, ni maanikizo yanajiri kutokea hapa maeneo ya Mbande Chamazi. Ni mashabiki wa Azam FC hawa ambao wanaanikiza kuelekea katika mchezo. Tumalizie na wa mwisho tusikie hisia zake. Mambo, majina yako, lakini tuambie vipi, kiasi gani mnakwenda kuishangilia timu yenu leo?
Kwa majina naitwa Fatuma Selemani, natokea tawi la Azam Machimbo. Nipo hapa kwa ajili ya kushabikia timu yangu ya Azam na tumejipanga, tuko vizuri, tumefanya mazoezi, tuko vizuri. Kwa hiyo leo Simba wajiandae.
Huyu ni Omar Suleiman, mwandishi wetu akiwa huko Mbande, kuweza kuongea na mashabiki hao wa Simba. Lakini Timzo Karugi yuko tayari sasa kutuambia ule msafara uko vipi. Tuangalie sasa kitu gani kinaendelea hapo Timzo. Tuambie Simba ndio wanaondoka.
Ndivyo hivyo ambavyo wanaendelea kutoka tayari kwa kuweza kuelekea katika dimba la Benjamin Mkapa kwa ajili ya dabi ya Mzizima, kwa maana ya Simba dhidi ya Azam FC. Mwenyeji ni Simba akiwakaribisha timu ya Azam FC. Lakini kama ambavyo unajua timu hii ya Simba wao wamekuwa wakitumia katika dimba la uwanja wa KMC, lakini kutokana na ukubwa na umuhimu wa mechi hii basi kama ambavyo unaweza kumuona akiwa ndivyo anatoka Chasambi kama kawaida, Dogo Janja wenyewe wanapenda kupita. Sura zenyewe zitakuonyesha. Mimi sio msemaji mkubwa, lakini wewe naona kuwa unaangalia, kwa maana ya kwamba picha tu yenyewe ukiangalia sura zao zitakuwa zinakuonyesha mikono yao, jinsi wanavyotembea. Kocha kama kawaida kule namuona anasalimiana na Patrick Wema akiwa anasema Kagoma, unamuona naye ndio hivyo anaingia kwenye gari moja kwa moja, lakini.
Bana, ndio hivyo kama unavyoona Simba hao wakianza kuondoka taratibu kabisa. Picha tu haiko kwenye hali yake nzuri, lakini kama ambavyo umeona tu Simba tayari wameanza kuondoka kuelekea huko Benjamin Mkapa wakijiandaa kabisa. Maandalizi ya mwisho, maandalizi yameisha sasa hizi. Au ni maandalizi yameisha. Muda huu ni muda sasa unaambiwa huu ndo waga muda ambao uchukui maelekezo mengine
Kabisa.
ukiwa kama mchezaji uchukui maelekezo mengine.
Na tayari anayeanza anajua kabisa anaenda kuanza, anayeanzia benchi anajua kabisa anaanzia benchi, labda itokee mchezaji ameumia kwenye warm up, ndo inawezekana kwa kuna mabadiliko, lakini tayari kwa hali ya kawaida unakuta mchezaji anajua kabisa kwamba leo nitaanza kwenye kikosi cha kwanza au nitaanzia benchi.
Yeah.
Kila kitu kiko sawa na mpango kazi, kila kitu yani kinakuwa kiko sawa na yani kila kitu kinakuwa kiko sawa. Kwa hiyo
Umesikia hapo moja kati ya wachezaji wametajwa hapo na Timzo Chasambi naye yupo kwenye msafara kuelekea huko Benjamin Mkapa.
yes, Ladack Chasambi.
Kwa yale ambayo yametokea wiki mbili tatu hivi, kama mchezaji kuelekea mchezo mkubwa kama huu, nadhani Kocha, ungekuwa kwenye nafasi ya kocha pengine na labda ungekuwa umemwandaa vipi mchezaji wako ambaye hapa amekutana na kadhia fulani hivi siku mbili tatu zilizopita?
Naam. Unajua changamoto ni huku kwenye mitandao ya kijamii na mashabiki kwa ujumla. Lakini kwa mwalimu kama mwalimu, hivyo ni vitu ambavyo huwa vinatokea. Yaani huwa vinatokea na njia pekee ya kumfanya mchezaji aendelee kuwa bora sana kwenye kiwango chake ni kuendelea kumpa nafasi ili usimuondoe kabisa kwenye kisaikolojia ukamharibu. Kwa hiyo ukamtoa kabisa kwenye reli.
Ukamtoa.
Kwa hiyo ndio maana unaona pia kuna michezo kadhaa ambayo amecheza kabla ya pale, baada ya pale. Leo tena sijajua kama ataanza au ataanzia benchi, lakini ni sehemu ya kikosi. Kwa hiyo ni moja kati ya vitu ambavyo mwalimu anatakiwa kuvitengeneza ili kutengeneza saikolojia ya mchezaji wake kuendelea kuwa bora. Kuna wachezaji wamekosa penati kwenye mechi ya fainali World Cup 94 nakumbuka, mtu ambaye walikuwa wanamtegemea, ambaye alikuwa star wa timu ndo ambaye alienda kukosa penati ambayo ilinyima kombe timu.
Yeah.
Kwa hiyo hivi ni vitu ambavyo huwa vinatokea. Kwa hiyo na ndio maana pia hata hizi timu unaambiwa lazima ziwe na mara nyingi zingine zinakuwa na wanasaikolojia kumtengeneza mchezaji aendelee kubaki kwenye mstari.
Sawa sawa.
Mchezaji akikosea, ukimweka benchi au usipompa mechi za kucheza, unaendelea kumharibu zaidi. Kwa hiyo unaweza kukuta anaporomoka hata kwenye kiwango chake.
Hapo unataka kuniambia vipi kwa wale makocha ambao umezingua tu hapa hapo, njoo kwanza kaa hapa.
Ile ni mbaya, ni sio nzuri kiukweli. Yaani haina afya kwa mchezaji.
Kama kocha.
Kwa sababu kocha unajua anatakiwa awe kama mzazi, Anakuwa kama mzazi. Kwa hiyo yeye ni sehemu ya kumfanya mchezaji awe bora zaidi. Na ndio maana mbali ya kuwafanya wachezaji wawe kwa maana ya kuwafundisha mifumo ya kucheza uwanjani, lakini kocha ana nafasi pia ya kuinua viwango vya wachezaji. Yaani ni moja kati ya kazi zake. Sasa kama mchezaji unaambia bwana umekosea, basi njoo kaa hapa, ngoja acheze mwenzio uone anachezaje. Kwa pale kisaikolojia mchezaji anaweza katoka kabisa.
Inaweza ikamtoa.
Kama mchezaji ambaye sio mkomavu, kwa mchezaji aina ya Chasambi bado kijana mdogo, si mchezaji mkubwa sana, ukifanya vitu kama hivyo wakati mwingine unampoteza. Ndio maana pia unaona kelele zilikuwa nyingi sana, utani ulikuwa mwingi sana kwenye mitandao ya kijamii, lakini mwalimu yeye alikaa kwenye mstari na kama hakuna kilichotokea.
Akambeba.
Yes.
Na nilipenda pia walichokifanya pia Simba baada ya yale mambo kutokea, Simba walimbeba kwa kiasi kikubwa pia mchezaji wao na mpaka ambapo kiwango ambacho kionyesha akafunga goli kwenye mechi ambayo ilirudi.
Kabisa.
Ilikuwa kitu kizuri sana. Tuangalie basi kule Mtwara. Nimeambia kwamba Shabiki Sosho, hili ndio jukwaa pekee ambalo wewe shabiki unajimwaya mwaya, unajiachia, unaweza kuzungumza kile ambacho unajisikia kama shabiki wa mpira, sio kama mchambuzi wa mpira. Na hapa tunaambiwa kabisa tayari John Kasembe yuko tayari huko Mtwara kuweza kutuambia kitu gani kinaendelea. Shabiki Sosho anazungumza nini? Shabiki huyo wa Simba, shabiki wa Azam amejipanga vipi kuelekea mchezo huu? Kasembe, kama unatupata, tuambie hapo mambo yakoje?
Wewe mtoto mdogo sana. Asante sana, ni nakupata na hapa nipo katika kijiwe cha Kaumu. Huu ni halmashauri ya mji wa Masasi mkoani Mtwara. Nyuma yangu kama unavyoona ni mashabiki wa Simba pamoja na mashabiki wa Azam. Kama unavyojua leo hii mechi inayosubiriwa kwa hamu ni Azam dhidi ya Simba. Hapa nimekutana na mashabiki hawa, nitazungumza nao mawili matatu kuelekea mchezo huu ambao wapo hapa wakiusubiri kwa hamu. Bwana, mambo vipi?
Bwana, mambo poa kabisa, nashukuru Mungu.
Habari za Masasi?
Masasi tuko fresh kabisa.
Naona umemeremeta meremeta.
Yaani niko full mpaka ukiangalia huku chini ni mwana Msimbazi damu kweli kweli.
Hebu niambie siri ya kutoka hivi kwa leo ni nini?
Nimetoka hivi kwa sababu ya kutaka kukomesha bwana mdogo Azam. Hili haitambue kwamba Simba Sports Club ina neno kauli mbiu inaitwa unyama ubwela. Umenielewa? Ubaya ubwela. Ubaya ubwela ni kauli mbiu ambao safari hii hatumwachi mtu. Azam wao wamejichanganya safari hii. Safari hii Azam hatoki.
Hebu ngoja, ngoja, unamsikia unavyoongea?
Huyu anajisumbua kabisa. Hatuwezi hata kitu kimoja. Kuanzia uchumi, kila kitu. Wachezaji wao mmoja mmoja hamna, sisi hawatufikii kabisa. Hao wanategemea kwamba sisi kila mwaka tunawabeba. Safari hii hatuwaachii. Hatuwaachii kabisa, tunawafunga kwa kweli kweli. Nne. Wanakufa nne leo.
Unasikia lamba lamba?
Kaka, ngoja nikuambie kitu kimoja. Sisi wa Makonde tunasema akimung'unya nchale, akichimama nchale, akitembea nchale. Yaani usiku kukimbia hiyo. Kwa hiyo mimi bila kukuficha ndugu mtangazaji, huyu leo atoke tena anakufa goli 5. Huyu anakufa goli 5. Na wakati na mfunga goli 5, huku baba yake akijiandaa. Huku baba yake akijiandaa.
Huyu anatandika goli 5 na baba yake ajiandae tarehe 8.
Umejiandaa vipi sasa wewe?
Tumejiandaa kikamilifu leo, ubaya ubwela mwisho wake leo. Ubaya ubwela unawarudia leo. Leo tunawafunga goli 4, ubaya ubwela mwisho wake leo.
Bwana, unasikia ubaya ubwela?
Waache wajigambe tu, ila kwa sasa hivi kwa kweli hawa wamefika mahali pao. Kwa sababu ukiangalia ile mechi ambayo tulicheza Zanzibar ni mechi ambayo ilikuwa si mzuri. Ukiangalia zaidi walikuwa wamebebwa. Kwa hiyo sisi tunataka tukate mzizi kati ya wao na sisi. Ukiacha yule msemaji wao ambao alisema kwamba kuna majina fulani alikuwa anaitwa Twitter. Kwa hiyo nadhani leo mbale ni sehemu ambayo heshima itakuwa inapatikana. Hii kauli ya baya ubwela tunataka tuifute leo. Kwa namna hiyo maana nataka tupate kauli mpya kutoka kwao. Sisi ndio ambao wa kwanza tutakuwa kuikata kauli ya ubaya ubwela. Hatutaki hiyo kauli.
Siri yako kubwa ya ushindi wa leo unaotegemea ni nini haswa?
Kitu ambacho nakitegemea ndugu mtangazaji, kwanza anategemea kuna kijana wangu mmoja, yule kijana ana majina ya Kiao. Yule kijana anaitwa, ana majina ya Kiao. Wanamuita Che Maloni. Che Maloni sisi wayao, neno ukisikia Che, huyo ni mtu mkubwa sana. Kwa hiyo uamini Che Maloni ni mtu hatari. Na namuomba kocha leo atupangie, kuna mtu mmoja anaitwa Debora. Debora nani? Fernandez. Huyo mtu hatari sana. Anapiga soka la kimataifa, sio mtu wa kumchezea. Tanzania hii hakuna mtu yote ambaye anamfikia yule mtoto. Tuongee ukweli. Kwa hiyo huyu nani atamfananisha Debora katika Azamu yake?
Bwana, unaisikia vita hiyo?
Hiyo vita inaisha leo hiyo. Inaisha leo mpaka saa 3 utanitafuta. Saa 3 utanitafuta, vita inaisha leo.
Lakini tutizame historia ya Simba na Azam. Mmekutana mara mbili mara tatu kwa ligi hii. Historia yake unaitizamaje wewe binafsi, kama unajivunia kwamba leo hii utaweza kushinda?
Huyu anajua hawa vijana leo wamekuwa wabishi tu. Tumewapeleka kwa mama pale Kizimkazi, tumewatandika goli 2-1 juzi tu. Sasa leo wanajifanya wanajisaulisha, wanajisaulisha kwa livi. Juzi tu tumewatandika goli 2-1. Sasa leo kama watakuwa wanabisha, sawa. Mimi leo nimwambie Azam atoke, lazima nitandike goli 5 bila wasiwasi wote.
Unatuongezea vipi hapa?
Yaani naweza kuambia hao Azam ni watoto wadogo. Hawajawahi kufanya chochote mbele ya Simba. Yaani siku zote hawajawahi kufanya chochote mbele ya Simba. Simba ni timu moja ya kimataifa. Wenyewe wanajua kwamba Simba ni timu ya kimataifa. Sawa? Simba ni timu ya kimataifa. Angalia sasa hivi kwenye renki za kafu tuko wapi? Afu angalia Azam mtoto mdogo yuko wapi? Hata hao wengine mashoga zao ambao wanasema wamebebewa FC sijui nini, angalia wako wapi? Unaelewa? Kwa hiyo naomba kuambia hivyo, tulijenga timu na bado tunawaambia tunajenga timu. Sio kwamba tunajenga timu, tunachokitaka na tunakipata. Ubaya ubwela unafanya kazi ujue. Yaani ubaya ubwela unafanyaje? Unafanya kazi. Tuna kikosi chetu kipana pale. Ukimtoa, ukimweka tuseme Kamara toka ameanza hajawahi kuwa bench. Manula pale bado, yaani sio kwamba anasugua au yuko vipi, hapana. Yaani hiyo ni spare ambayo inasubiri kazi, ifanye kazi muda wowote. Wachezaji wengi pale wapo ambao ukimtoa Kapombe unaweza kumuingiza nani? Anaitwa nani? Sio Kijili bwana.
Bwana, mbona Simba wanakuwa wanajitawala sana? Wanaongea ubingwa kama kwamba wanaochukua kesho. Azam, mnazungumziaje?
Hawa ubingwa hawachukui na sisi ndio tunawakamisha ubingwa leo hao. Yaani leo wanaanza kuona dalili mbaya ya ubingwa wao. Leo kila kitu kinaisha leo.
Hakuna majeruhi.
Majeruhi.
Hakuna majeruhi ujue. Sisi hatuna majeruhi.
Sisi hatujui majeruhi wala nini.
Kikosi kipana kipo imara.
Mtimie msitimie. Tunawafunga hivyo hivyo.
Kikosi kipo imara. Hatuna majeruhi na tunakufunga goli 5.
Yaani nyinyi kisingizio.
Leo hakuna penalty vipi?
Mnabebwa.
Kama unafanya ngoja.
Leo Simezoea penalty. Leo hamna penalty.
Ngoja nikwambie kitu kimoja kwenye mchezo, penalty zipo. Kama forward yako iko vizuri, ukiingia kwenye ndani ya box, forward yako iko vizuri, unamlazimisha beki afanye makosa. Unaelewa? Yaani kwa mchezo wa Simba ukiuangalia vizuri, unasababisha mabeki wafanye makosa. Beki akifanya makosa anashauri kupata penalty. Lazima.
Okay, sawa. Hebu tuzungumze sasa. Tumebakiwa kama saa moja hivi na dakika zake. Tunautizamaje mchezo huu kwa siku ya leo? Hebu niambie Azam.
Mimi naamini kwamba kwa sababu tumejipanga kila idara, lazima leo tupate matokeo. Lazima. Goli 4 zinasimama leo. Ubaya ubwela unaishia leo.
Sasa timu gani wewe? Simba, unaangaliaje mchezo wa leo?
Azam tumeshamaliza bila shida yoyote ile. Tumeshamaliza, ameshakufa 3-0.
Ni kweli lambalamba leo Simba na ilamba
kabisa. Lambalamba leo Simba tunailamba kama ulivyosema. Kiuhalisia ukiangalia Timu ambayo tunayo sisi, kwanza tuna watu wazee pale, kuna ambao viungo vizuri kama akina Feitoto ambao wao kila siku wanalia kwamba ni mchezaji wao ambao wanataka kumsajili, lakini kwa uhalisia leo anataka kuleta maajabu. Ukiangalia huyu Feitoto tangu acheze akiwa Yanga kule, lakini hajawahi kuifunga Simba. Sasa leo ndio itakuwa mara ya kwanza furaha yake leo pale kwa Mkapa. Kwa hiyo tuwakaribishe wote, tuangalie muda mzuri wa kwenda kuangalia.
Mzee Ndimbe, najua wewe ndio mzee wa kijiwe hapa.
Hamna shida kabisa mzee.
Hebu nipe siri kubwa ya mategemeo yako ya ushindi wa siku ya leo.
Mimi timu yangu leo naweza kuweka na mafanikio makubwa. Kama ninaweza kuongoza kundi kule kwenye shirikisho barani Afrika, leo nije kusumbuliwa na mdogo kama huyu Azamu, ni mtu mdogo sana, hawezi kunisumbua kwa lolote, kwa chochote. Mimi nina wachezaji vijana chipukizi wanaepiga soka la kisasa, vijana wadogo wadogo. Leo nishindane na Azam?
Wakati unashiriki shirikisho, sawa? Azam mwenyewe ndio ameshika kabingwa. Sisi ndio tunafanya wewe ushiriki shirikisho.
Ndugu yangu,
Sisi ndio tunafanya wewe ushiriki shirikisho, maana wewe uko na sifa, sisi ndio
ndugu yangu, mimi nimekubeba mara ngapi? Wewe nimekubeba mara ngapi?
Tunazungumzia current performance.
Mimi nimekubeba mara ngapi? Nimekubeba wewe, nimekubeba ndugu yako, nimebeba na ndugu yako na kaka yako nilimbeba. Mimi ndio bingwa.
Hawana jipya hawa. Hawa hawana jipya.
Mimi ndo nimelikuza soka la Tanzania.
Sisi.
Mimi ndo nimelikuza soka la Tanzania.
Hamna chochote kile. Hamna chochote kile. Na mwisho wako hapo.
Haya, watazamaji wetu, kama mnavyosikia, hawa ni mashabiki wa Simba pamoja na Azam katika kijiwe hiki cha Mkuti hapa mjini Masasi mkoani Mtwara. Bado masaa kadhaa ubishi huu na mategemeo haya tutatizama, je, yatatimia? Kutoka hapa mimi naitwa John Kasembe, turudi studio tuendelee na matangazo yetu kama kawaida.
Huyo ni kutoka huko Mkuti, Masasi, John Kasembe anasema kwamba ndio wamemaliza hivyo na mashabiki hao wa Azam pamoja na Simba ambao msikia kuna shabiki mmoja hapa anakuambia unyama Unyama ubwela.
Unyama ubwela.
Kwa shabiki anasema unyama ubwela. Bwana, mimi nasogea hapa kwa Michael Johnson Nguli, tutakuja kuangalia vile ambavyo pia tumeviandaa vingine kutoka mitandao mbalimbali ya kijamii, tukizungumza ama kule Facebook, Instagram ama Twitter. Tutaenda kuangalia yale ambayo yamejiri pia kwa upande huo, tutaangalia hapa kwenye uwanja huu mkubwa kabisa pale nimemsogelea hapa Michael Johnson Nguli kuangalia hayo ambayo yamejiri. Kumbuka kule mitandaoni Michael, tuliuliza pia kuhusiana na mchezo huu. Unajua mashabiki nao ni wachambuzi Kwa wamechambua kwa nafasi zao, lakini pia kuna yale ambayo yamezungumzwa na timu husika na wenyewe wameandika na wenyewe wamechambua kwa upande wao, kila mmoja na mapenzi yake, kwa sababu hii ndio uwanja wenyewe wa shabiki kuweza kuzungumza.
Kabisa. na wao wanachambua kwa mapenzi yao zaidi.
Kwa tutaangalia hapa ambacho kimejiri mitandaoni, kila ambacho kimeandikwa kwenye mitandao mbalimbali kama Mashabiki Sosho, tutakuja kuangalia hapa. Tuanze moja kwa moja na kile ambacho kimeandikwa na Ligi Kuu wenyewe. Ligi Kuu walikuwa na jambo ambalo waliandika hapa wakizungumzia mchezo wenyewe huo, wanauliza mashabiki mbalimbali mchezo namna ambavyo watakavyouona utakavyokuwa, ambapo wanasema kwamba inuka damu yangu tukamalizane kwa Mkapa, unadhani nani ataibuka mbabe? Kwa kuna baadhi ya maoni tu ya watu. Maoni unajua yanaheshimiwa, maoni ya watu yanaheshimiwa siku zote. Huyu Black anasema kwamba haki itendeke, mpira uchezwe. Unajua zinapokuja hizi timu, kwa nini huwa swala hili la haki kucheza vizuri na nini na nini huwa linakuja hili?
Unajua mpira unazungumzwa zaidi mtaani. Na kuelekea hii mechi unajua mambo yamekuwa mengi sana mtaani. Yaani watu wanabishana, safari tutawafunga, safari ile ilikuwa hivi. Kwa hiyo pia hii ni sehemu ambayo unaweza kuona pia watu wameandika kile ambacho wanafikiria. Mtu anaweza kuandika kwa sababu ana hiyo nafasi ya kuandika. Kwa hiyo Ndio hivyo, yes, lakini tunaamini mechi itakuwa iko katika, itakuwa mechi nzuri zaidi.
ya kuandika. Bila shaka. Na hapo mbele pia tumewekea pia moja kati ya post ambazo zilikuwa zinazungumzia mwamuzi wa leo atakayekuwepo kwenye mchezo wa leo. Lakini mwingine anasema kwamba yoyote tu, mimi nipo zangu kileleni. Bila shaka huyu ni shabiki wa Yanga Anasema kwamba yoyote atakayeshinda na ashinde.
kabisa.
Tukitoka ligi kuu hapo, kwa mara nyingine ligi kuu pia waliweka takwimu za mabeki ambao wanaenda kutazamiwa kwenye mchezo wa leo. Tutaangalia hapa na Michael pia utatusaidia kwenye jicho la uchambuzi mashabiki hawa ama kile ambacho kimeandikwa na ligi kuu kwa maana ya Kapombe, lakini pia kwa upande wa Azam FC pia walimweka beki mwingine ambapo tutaangalia takwimu zao Mpaka sasa tunaingia kwenye ngwe hii mchezo huu ambapo Simba watakuwa wanacheza mchezo wao wa 20, lakini Azam FC itakuwa wanakamilisha mchezo wao wa 21 bila shaka leo wa ligi kuu.
21, yes.
Tutakuja kuangalia hapa pia ambacho kimeandikwa na ligi kuu wenyewe. Waliweka takwimu hapa, lakini takwimu hizo ukiachana na hizo, Simba wanasema kwamba leo ndio siku ya kufurahi wana Simba. Mashabiki mbalimbali wamewaposti hapo wakionekana, ambapo wanasema kwamba leo ni siku ya wanasimba kufurahi, Simba Sports Club hawa wakiandika hivyo. Bila shaka hivi, kwa nini Simba wanajiamini sana kwenye mchezo au ni mimi tu mawazo yangu?
Kila timu inajiamini. Na kila timu inajiamini. Ni unajua ukiangalia naona tofauti ni kwamba kuna wingi wa mashabiki kutoka timu fulani.
Ndio.
Kwa hiyo hiyo pia inafanya wao waonekane wanazungumza sana na wanaonekana wanajiamini sana.
Ndio.
Ukija kwenye level ya mashabiki unaona Azam FC hawana mashabiki wengi sana. Na wengi ndio kama hivyo wafuatwe sehemu lakini hawa huwa wanajitarabaisha wenyewe huko barabarani, mtaani, wapi.
Yeah.
Kwa hiyo nafikiri hapo ndio tofauti, lakini hiyo pia haiwezi kaufanya mchezo kwamba iwe rahisi kwa Simba.
Nawapata.
Mchezo utabaki kuwa na uhalisia ule kwamba mchezo utakuwa mgumu.
Sawa sawa. Tutoka hapo kwa Simba pia tuangalie kile ambacho tumekuandalia kingine. Ni kitu gani ambacho tumekuandalia kinatoka kwenye ukurasa wa ligi kuu ambacho tunazungumza hapa. Mabeki takwimu zao ndio hizi hapo. Lusajo Mwaikenda na Shomari Kapombe. Shomari Kapombe amecheza michezo 18, wakati Lusajo Mwaikenda amecheza michezo 16. Dakika ambazo wamezicheza ni dakika 1481 kwa upande wa Kapombe, lakini dakika 1395 ni kwa upande wa Lusajo. Magoli kwa maana wao ni mabeki, kwa wameruhusu mabao mawili, mabeki wa kulia wote.
Wote mabeki wa kulia.
Lusajo Mwaikenda mabao mawili, Kapombe ameruhusu mabao matatu. Lakini asisti ama zile pasi saidizi za mabao kwa upande wa Kapombe ni pasi 3 na kwa upande wa Lusajo ni pasi 1. Wamehusika kwenye mabao 6 kwa upande wa Kapombe na mabao 3 kwa Lusajo Mwaikenda. Hizi mbavu mbili unazionaje leo hizi?
Moja kati ya mabeki wazuri sana kwenye ligi yetu na wamekuwa na kazi nzuri sana. Isipokuwa katika siku za hivi karibuni Lusajo amekuwa nafikiri alipata changamoto kidogo, kwa hiyo akakaa nje na nafasi yake ikawa inachukua na Nathan Chilambo. Kwa hiyo bado ubora wake mpaka sasa hivi kuhusika kwenye goli 3 ni kiwango kizuri kwa sababu ya nafasi anayocheza. Mara nyingi sana beki huwa azungumzwi sana kwenye upande huu wa kufunga wala kutoa pasi.
Yeah.
Huwa anazungumzwa kwenye pale unapokuta kwamba timu ina clean sheet ngapi, ndipo hapo ambako unaweza kuzungumza sasa kwa undani zaidi kuhusiana na safu nzima ya ulinzi.
Na nafasi ya ulinzi
Yes, ndio maana unaweza kukuta beki anaweza kamaliza msimu hana hata goli moja na hakuna ambaye atazungumza kwamba sasa huyu beki mbona hana hata goli moja, kwa sababu sio kazi yake namba moja uwanjani.
sio kazi yake namba moja.
Yes.
Sawa sawa, ni sahihi. Moja kati ya watu ambao wamecomment kwenye posti hii, huyu anaitwa Mwanchupa. Manchwa anasema Mchwa Mpaka, anasema yeye analalamika kwamba Kapombe amekuwa anadondoka sana na anasababisha penalti nyingi.
Muchwa mpaka mtazamo wake.
Mtazamo wake.
Mtazamo wake. Huo ni mtazamo wake. Ukisema anadondoka mara nyingi, anasababisha penalti nyingi.
Anaangushwa.
Mwamuzi alikuwa hapo kwenye mechi.
Ndio.
Yes, na ndio alikuwa anasimamia hiyo mechi. Kwa hiyo nafikiri
Ni sawa na wakati ule ukimlaumu Ashley Young Man United na kipindi yuko kule West Ham kwamba anajiangusha au Raheem Sterling.
anajiangusha sana. Kwa hiyo au Neymar. Nafikiri ni maoni yake binafsi, yes.
Ni maoni na maoni ya Shabiki Sosho pia yanaheshimiwa jamani. Ndio maoni ya mashabiki hapa wakizungumza kishabiki zaidi. Na tukitoka hapo ligi kuu, tuangalie ligi kuu kwa mara nyingine. Walitokea takwimu za moja kati ya viungo hawa ambao wanafanya vizuri kwa sasa, Jean Ahoua, Charles Ahoua kwa upande wa Simba, lakini Faisal Salum Feitoto kwa upande wa Azam FC. Mechi 18 kwa Ahoua, mechi 20 kwa Feitoto, dakika ni 1307 kwa upande wa Jean Charles Ahoua, lakini dakika 1745 ni kwa upande wa Faisal Salum. Mabao ni 10 kwa Ahoua, mabao ni 4 kwa Faisal Salum. Pasi saidizi za mabao ni 5 kwa Ahoua na pasi 10 kwa upande wa Faisal Salum. Amehusika kwenye mabao 14 Faisal Salum na mabao 15 ni Jean Charles Ahoua. Tumeona hizo ziko very tight, ama wazungu wanasema kwamba zinakaribiana hizo takwimu zenyewe, kwa maana kwamba msimu huu hawa miamba wawili kwa upande wa Azam FC na upande wa Simba wako kwenye mtindo huu.
Zinakaribiana, yes.
Tunawatarajia vipi leo hawa mabwana?
Hawa ni moja kati ya viungo bora kabisa msimu huu. Ni moja kati ya viungo bora, wako wengi kwenye timu mbalimbali, lakini hawa ni moja kati ya viungo bora kabisa katika msimu wa ligi msimu huu. Hapo ndiko ugumu wa mechi ambako unapoenda kuanzia.
Unapoanzia
Ukiangalia takwimu zao zinakaribiana kwa ukaribu sana. Ubora wa mchezaji mmoja mmoja, wote wamekuwa bora. Ahoua msimu wake wa kwanza, lakini anaonekana
Kufanya vizuri.
kuzoea mazingira mapema na ameonyesha kwa nini msimu uliopita kule Ivory Coast yeye ndo alikuwa mchezaji bora wa msimu. Na Faisal huyu ni mtu ambaye tumemzoea, hiki anachokifanya ni mwendelezo tu wa kile anachokifanya, lakini ni moja kati ya wachezaji bora kabisa kwenye ligi yetu ya Tanzania.
Ni mwendelezo kile anachokifanya. Sawa sawa. Au ni ligi kuu wakimaliza hivyo. Na wakati tumalizie hii kabla hatujarudi tena kule kuangalia wenzetu wana nini ambacho wametuandalia. Ahmed Ali, huyu ni meneja wa habari na mawasiliano wa klabu ya Simba, tulikuwa naye hapa asubuhi kwenye Viwanjani, lakini kwenye Shabiki Sosho amekuja kitofauti. Anasema kwamba ukisikia mpira ni mchezo wa akili, basi Abdulrazak Hamza ndio akili yenyewe. Sijui kuwa anamaanisha nini wakati anaweka ili ama anaposti hii kitu kwenye ukurasa wake wa Instagram. Labda pengine unaweza ukatuambia alikuwa anafikiria nini mpaka anaandika kwamba kama unazungumzia akili kwenye mpira wa miguu basi unazungumzia Abdulrazak Hamza.
Mimi nimemuelewa kwenye engo ya kuwa mtulivu zaidi kwenye eneo la ulinzi. Amekuwa na utulivu mkubwa sana. Kwa hiyo nafikiri ndicho anachomaanisha.
Basi tutarudi hapo. Kwa sasa tuangalie Juma Kapipi ametuandalia nini kule Tabora. Shabiki Sosho kwa upande wa Tabora ni kanda magharibi mwa Tanzania. Huko tumeingia kanda tofauti tofauti. Kwa sasa Juma Kapipi yuko tayari kabisa na mashabiki Sosho wamemzingira, wamemzunguka kutuambia kile ambacho kinaendelea hapo. Shabiki wa Azam FC ana nini? Shabiki wa Simba ambaye ni mwenyeji naye ana nini?
Naam, barabara kabisa. Hapa ni Tabora mjini kwa maana ya stendi kuu ya mabasi. Nimekuja kuzungumza na mashabiki kuelekea katika mchezo huu dabi ya Mzizima ambayo inapigwa hii leo. Jirani, pembeni yangu hapa ninao mashabiki wa Azam pamoja na mashabiki wa Simba. Nikianza na mashabiki wa Azam kuhusiana na mchezo huu wa jioni, hebu jifahamishe jina lako, unaitwa nani na utuambie unadhani utakuwa ni mchezo wa namna gani?
Kwa jina naitwa Selemani Shabani, niko mkazi wa Tabora mjini. Mimi ni shabiki wa Azam namba 1 kwa mkoa wa Tabora. Nasema hivi, mechi ya leo nataka Azam ampige huyu mbwa. Huyu mbwa anatusumbua sana sisi. Funga kabisa huyu Azam. Kocha apange kikosi kamili kwa ajili ya kumfurumusha huyu mbwa. Sisi tunataka Azam ubingwa.
Naam, huyo ni Simba na wala sio mbwa. Pengine shabiki mwingine, hebu tuambie wa Azam FC unazungumziaje kuhusiana na mchezo huo wa leo?
Mimi kwa jina naitwa Baraka na ni mshabiki wa Azam kindakindaki. Kwanza Azam, mimi naomba kitu kimoja. Kocha ajaribu kuangalia hii timu ya Simba jinsi wanavyocheza na apange kikosi kizuri. Mimi na imani kabisa 80% au 90% Azam anashinda.
Kwa nini unasema hivyo?
Azam hakika kushinda nao kwa sababu ana wachezaji wazuri, ana kikosi kizuri, akiamua kuingiza timu uwanjani uhakika kushinda kuanzia goli 3 hata 4. Simba kikaa vibaya anapigwa.
Naam, shabiki huyo wa Azam anazungumza akidai kwamba pengine hata mabao 4 mnyama Simba leo huenda akachapwa. Nazungumza pia tena na shabiki mwingine wa Azam. Ni nani hapa? Shabiki mwingine wa Azam ni nani? Nani shabiki wa Azam mwingine? Nani shabiki wa Azam mwingine hapa? Mbona mnajificha jamani? Aha. Hebu tugeukie sasa kwa mashabiki wa Simba na wenyewe wazungumze, pengine wanadhani utakuwa ni mchezo wa namna gani pindi hapo miamba hii itakapokuwa dimbani majira ya jioni hii leo. Unaitwa nani?
Naitwa Maneno Juma, mimi ni shabiki wa Simba kindakindaki. Pia mimi ni mwanalunyasi mwenyewe. Sasa mimi ni mwana Simba na imani na kikosi changu. Fadlu mwenyewe kocha pale mwenyewe namwamini na kikosi anacho kizuri. Azam ajipange kwa leo. Na leo hatoki. Azam hatoki kwa Benjamin Mkapa kwa Simba hii.
Kwa nini unasema hivyo?
Simba mimi naiamini, na Simba mimi nimeshasajili kikosi ni kizuri, na naamini kila mchezaji ataingia lazima afanye vizuri kwa Simba hii.
Naam, shabiki huyo wa Simba akizungumza kwamba mnyama Simba leo hatoki katika dimba la Mkapa. Ninaye shabiki mwingine hapa wa Simba. Hebu tuambie jina lako, unaitwa nani, na tuambie mchezo nadhani utakuwa na mchezo wa namna gani?
Mimi naitwa Bwana Faustin Kapama, ni mshabiki wa Simba kindakindaki. Simba tuna mambo mawili makubwa msimu huu. Tunataka kombe la shirikisho na tunataka kombe la ligi. Kwa hiyo msimu huu nina imani na kocha wetu atatupangia kikosi kizuri, tunamuua mapema, magoli ya mapema. Yaani Simba nayo na mabeki wazuri, kipa ninaye namba 1 mzuri sana. Yaani hatuna mashaka kabisa. Yaani timu ya Simba ni kabambe.
Naam, baada ya huyo tuna shabiki mwingine tena wa Simba naye, hebu tuambie unaitwa nani, lakini tuambie ni mchezo ambao unadhani utakuwa ni mchezo wa namna gani kwa siku hii ya leo?
Kwa majina naitwa Ramadhani Yasini Wagi, mkazi wa Tabora. Bwana, mimi leo kwa siku ya leo nahakikisha kabisa Simba leo anafanya vizuri. Tunashinda. Azam ni timu nzuri, lakini kwa siku ya leo Azam tunahitaji pointi tatu muhimu ili tuweze kuchukua ubingwa. Tuweze kuchukua ubingwa wa ligi kuu, inatakiwa tushinde mechi kama ya Azam. Kwa hiyo tuna kila sababu ya kushinda mechi ya leo kutokana na mwendelezo mzuri wa matokeo yetu ya nyuma.
Shabiki mwingine wa Simba ni huyu hapa. Hebu tuambie unadhani utakuwa ni mchezo wa namna gani hii leo?
Ubaya! Ubaya!
Kapipi, shukran sana.
Kwa Simba hii ndio taifa kubwa. Kwanza leo Farudu huyu ni kocha bora wa Afrika kwa saizi, nina kipa bora wa Afrika.
Kapipi, shukran sana.
Mabeki bora wa Afrika, ninaleta kombe la Afrika tripu hii, kwa nina uhakika.
Shukran sana Kapipi. Mashabiki hao, mashabiki social kutoka huko Tabora. Juma Kapipi yuko nao hapo. Shabiki wa Azam FC umemsikia, shabiki wa Simba Sports Club nao umemsikia akizungumza hapo, tayari kuelekea mchezo huo. Na niko na Michael Johnson Nguli, bado tuko hapa tukiangalia yale ambayo yamejiri pia mitandaoni. Kumbuka shabiki social pia mitandaoni ndio kwa wingi, ndio jukwaa lenyewe ambao unalizungumza kwa wakati, kwa mara nyingi, na hapa tutakuja kuangalia pia vile ambavyo tumevibakisha kumalizia malizia kile ambacho tumekusanyia. Tukitoka hapa basi, Michael, tuangalie pia.
Umesikia jina la kocha? Faludu.
Farudu. Hatari. Uchambuzi wa shabiki sasa. Huyu ni Kiswaga Amos anasema kwamba Azam wanachotakiwa ni kufanya ilikuwa ni na nidhamu tu kwenye mchezo, watambue wao ni timu ya pili kwa maana second team, lakini hiyo haijalishi pia wana wachezaji wa aina gani, lakini swala la ubavu linabaki kwa Simba. Kutaka kupishana na Simba itawapa wakati mgumu zaidi. Huyo ni Kiswaga Amos akisema kwamba Azam FC leo wakiingia waingie kama timu ya pili. Unakubaliana naye?
Nafikiri ametoa maoni yake kwa kuwapa tahadhari, lakini bado Azam na Simba ni timu ambazo ziko kwenye mzani mmoja, na ndio maana ligi inapoanza hizi ndio timu zinatajwa kwa maana ya Simba, Yanga pamoja na Azam FC.
Azam FC
zinaweza kuwa mabingwa. Kwa hiyo ziko kwenye mzani mmoja, isipokuwa labda pengine tofauti yake ni hiyo consistency, kwamba hii inafanya vizuri zaidi, hii kuna wakati huwa inaanguka na vitu kama hivyo. Lakini nafikiri ni maoni yake na ametoa angalizo.
Yeah. Na maoni ya Shabiki Sosho pia yanaheshimiwa. Heri Ayo anasema kwamba Azam wasikubali kupaki basi washambulie, maana ukicheza na Simba ukipaki basi tu watakulazimisha kufanya makosa ili wakufunge. Huyu ni Heri Ayo. Lakini Hashimu anasema kwamba Mwenyezi Mungu amjalie Azam FC ushindi, watalipa tu bila shaka inshallah. Nafasi ya pili wanaitaka, lazima kupambana. Kwa nini wamempa nafasi ya pili? Hashim amempa nafasi ya pili Azam FC.
Amempa nafasi ya pili Azam FC.
Kwa nini umewabambika nafasi ya pili? Wanataka ubingwa, umesikia Zaka hapa asubuhi.
Na hii mechi unaweza kuona pia hii mechi huwa inategemea unacheza na nani. Unaweza ukapata mashabiki kutoka upande mwingine. Kwanza kuona pia leo upande wa pili ule utakuwa upande gani leo. Kwa hiyo basi zingine ukiziona
kusema kwamba linapokuja swala la mechi za Azam Yanga, Azam Simba, hapa huwa kuna mashabiki wengine ambao watarajii wanakuja kwa wakati wao, kwa wakati huo.
Yes.
Ndani ya dakika 90 wanakuwa kwako. Sawa, huu ni uchambuzi wa mwanzo tu tukiangalia kile ambacho amekiandika mashabiki mbalimbali, lakini tukitoka hapo tuangalie upande huu Vikosi pia vya mashabiki, lakini pia kile ambacho ukizungumza mashabiki kuelekea mchezo huu, kwa maana ya utabiri huu ni Jovith anasema kwamba matokeo ya leo yatakuwa ni mabao 3 kwa Simba na bao 1 kwa Azam. Anasema hakuna penati, hakuna kadi nyekundu. Kibu Dennis atafunga ndani ya dakika 20 za mwanzo, Ateba atafunga ndani ya kipindi cha kwanza au cha pili. Utabiri wake. Basi sawa Jovith kwa utabiri huo. William anasema kwamba Azam hawatuwezi hata kidogo, hawatuwezi hata kidogo, kwa maana kwamba anasema this is Simba brother, kimalizia hivyo ubaya ubwela. Huyo William. Kenneth Simumba anasema kwamba ile mechi ya mwanzo ubaya ubwela ulikuwa haujakolea, sasa upo kamili. Si anamaanisha nini kwamba ubaya ubwela upo kamili? Kwa maana ya pengine labda anazungumzia consistency ya Simba kwenye mechi kadhaa zilizopita. Yeah. Wana mechi 5, ushindi mechi 4, sare mechi 1. Yeah. Liga anasema kwamba kwa kiasi kikubwa Simba wana uwezo wa kushinda hiyo mechi kutokana na mahitaji ambao wako nao msimu huu. Hamuoni kama Azam akimsimamisha Simba leo ubaya ubwela. Tuzungumzie hizo mechi 5 zilizopita, Simba anashinda mechi 4, sare mechi 1.
Mechi moja, yes.
Inaonekana kama wamekuwa wana consistency nzuri. Huu ni ubora wa Fadlu kuwaweka sawa vijana wake, ama ni ubora wa wachezaji ambao kwa mwanzoni wakati msimu unaanza tulikuwa tunasema kwamba ni wachezaji wengi wao walikuwa ni wageni wa mashindano makubwa hasa yale ya kimataifa. Hii imekaa vipi Michael? Ni ubora wa kocha Fadlu kuorganize wale wachezaji ama wachezaji wenyewe basi ubora wao umeanza kufunguka taratibu?
Vyote viwili vinategemeana. Unakuwa na wachezaji bora lakini unakuwa na kocha bora. Kocha ambaye kazi ya kocha ni kuleta mifumo kwenye timu na kuiunganisha timu icheze vile ambavyo inatakiwa kucheza. Kwa hiyo kwa kiasi kikubwa amefanikiwa, na msimu huu walisema kwa maana ya Simba kwamba wao wanatengeneza timu. Lakini unaona kadri muda unavyozidi kwenda timu zimezidi kuwa na ushindani. Kwa hiyo nafikiri wamefanikiwa kwa kiasi kikubwa.
Kwa kiasi kikubwa wamefanikiwa, au ni Simba.
Naam.
Lakini tukitoka hapo pia tuangalie kile ambacho kimeandikwa kwa upande wa Azam FC. Lakini kabla hapo nikwambia kwamba leo nitakwambia nani ndiye anasimamia zile sheria 17 za mchezo. Pilato mchezo wa leo Mzizima Derby ni Ahmed Arajiga, kama ambavyo namuona hapo, ndiye mwamuzi wa Mzizima Derby leo tarehe 24 ya mwezi wa pili, ambapo atakisimamia kati mchezo huo ni Ahmed Arajiga akisaidiwa na Mohamed Mkono ambaye atacheza ule kibendera na line 1 kile, lakini pamoja na Kasim Mpanga line 2, huko Henry CC yeye akisimama mezani pale kama mwamuzi wa nne ama fourth official ambaye atasimama pale kwenye meza ya maamuzi. Fourth official bwana, unaweza ukamwona hana kazi lakini ana mkono wake. Ana mkono wake. Kwa hiyo Henry CC leo atasimama pale, lakini Ahmed Arajiga ndo atasimama kama Pilato wa mchezo wa leo kuanzia saa 1 kamili hapa hapa Azam Sports 1 HD utashuhudia mchezo huo. Na kama ambavyo tulikuambia hapo, mwamuzi bora msimu uliopita, na andaa kuchezesha moja kati ya mechi bora kabisa.
Mwamuzi bora msimu uliopita. Msimu uliopita, yes.
Azam FC wenyewe wakati unaingia hapa Michael, sikukujuza tu nikasema nitaiacha nikujuze baadaye ikija hapa. Walikutana na wachezaji, baadhi ya viongozi walikutana na wachezaji na benchi la ufundi la timu hiyo, wakaungana kwa pamoja wakala chakula cha mchana, na lengo likiwa ni kuwapa morali pamoja na support kuelekea mchezo wao ama mechi zijazo za mashindano. Umeona Azam FC sio kuhusiana na mchezo wa leo, ni kuhusiana na mechi na mashindano yanavyoendelea.
Kwamba namna ambavyo mashindano yanavyoendelea na malengo yao yakoje.
Kwa hiyo usije ukaona kwamba hiki chakula cha mchana kimeliwa leo kwa ajili ya Mzizima Derby. Chakula cha mchana leo cha Azam FC ni kwa ajili ya mashindano yote yanayoendelea, kwa maana kwamba wapo katika mashindano haya, wapo katika mashindano ya CRDB Federation Cup, lakini pia na mashindano mengine ambayo watakuja baadaye baada ya msimu huu. Huwezi jua kuna mashindano mengine yanaweza kaja kwa Azam FC hao wakizungumzia hivyo.
Namuona mwenyekiti Nasser Idrisa, lakini CEO pia unamuona hapo Abdul Karim Popati.
Mwenyekiti wa Azam FC, naam, Nasser Idrisa Father yuko pale, CEO. Ndio.
Muona pia Karim Mapesa yuko hapo.
Yeah.
Kwa hiyo wametimia.
Kikosi kimetimia na wachezaji ukiangalia kwa umakini, sura zao zinaonyesha kabisa kuna mambo walikuwa wanasikiliza Wanayapokea moja kwa moja. Nassor Saadun ukimwangalia tu namna alivyokuwa amekaa, unaona kabisa kuna kitu anakipokea hapa, na ilikuwa ni maelekezo ya muhimu kabisa ambayo wamepokea Azam FC hao.
Kabisa.
Lakini tukiendelea na uchambuzi huu, maoni mbalimbali ya mashabiki na wenyewe wakizungumza. Malika anasema kwamba Simba wao wanashinda mabao 3, na naamini hivyo. Bright anasema kwamba Azam FC wanashinda mabao 2, Simba penati 1. Michael, nitakuja nikuulize hapa swali baadaye. Bahati Gonjimi anasema kwamba ni mechi ngumu licha ya kutanguliwa na siasa nyingi nje ya uwanja. Anasema kwamba anaamini kwamba ubora wa maamuzi ama uamuzi sahihi ya kila mtu uwanjani ataamua kuanzia wachezaji hadi marefa wa mchezo huu. Ibrahimu anasema yeye kama yeye anaona yeye ni mwana Simba, anaona kitu cha msingi hapo Simba ili wapate alama 3 inabidi waheshimu wapinzani wao, kwa maana matokeo mazuri yanakuja kwa kujituma na kuheshimu mpinzani. Sasa swali langu Michael ilikuwa kwamba tangu tumeanza kuangalia maoni haya yanatoka natoka natoka, waamuzi kwa kiasi kikubwa wamekuwa wanataja waamuzi, penati na nini. Nadhani pengine hii swala la penati limewashtua. Mpaka sasa Simba wamenufaika na penati 10, lakini wamepata penati 9 kati ya zile 10 ambazo wamezipata msimu huu. Hii inaweza ikamwogopesha shabiki, ndio maana wamekuwa na maoni haya kwamba waamuzi.
Kumekuwa na hiyo mijadala mingi sana kuhusiana na penalty, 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 lakini mi binafsi na naheshimu maamuzi yake na alichokiandika kwa sababu ni mtazamo wake. Mradi tu hauharibu utaratibu ambao tumejiwekea za maisha ya kila siku, nafikiri ni mtazamo wake. Lakini mimi binafsi nadhani kutoa penalti sio tatizo. Tatizo ni penalti ni halali ama sio halali. Nafikiri watu pia wanatakiwa kujua hicho kitu kwa sababu unaweza penalti mfano kama zinatokea penalti ambazo ni halali, hata kama ziko 10 kwenye mechi moja unatakiwa kuweka kama ni halali.
Yeah. Ndio.
Labda pengine zingine huwa zinakuwaga zina sintofahamu, na sizungumzii tu kwa Simba peke yake, nazungumzia ni kwenye ligi zote, yani kwenye mechi zote za ligi kwa ujumla wake.
Kwa Simba peke yake.
Umeona pia penati Singida alipata penati,
Ndio.
inaonekana kama kuna Yanga pia walipata penati na pia kuna yani kwa una si mpingi, lakini mi binafsi nasema penati, maoni yangu binafsi, penati hata kama ni 10 kwenye mechi moja, kama ni penati halali weka zipigwe.
Yanga pia oh. Kama ni halali zipigwe zote.
Unaona, nafikiri changamoto inakuja na pale watu wanazungumza zaidi ambako inaonekana kama kuna penati zingine zina yani watu kama hawaridhiki, lakini kama mwamuzi anaamua ni penati na wao wamejiridhisha, basi unaacha iwe hivyo. Nafikiri si mjadala ambao unaweza ukakaa na kuanza kuzungumzia kwa kiwango kikubwa, lakini binafsi naamini penati hata kama ni 10, kama clear penalty, nafikiri unatakiwa kuweka tu penalty.
Kuzungumzia. Sasa mimi kwa dakika hizi za mwisho mwisho tukiwa tunamaliza, tumeenda Tabora, tumemwona Juma Kapipi, lakini tumeenda kule Mtwara, Masasi, Mkuti pale eneo la Mkuti, John Kasembe akiwa na mashabiki wale, kama unaenda Songea huko akiwa na mashabiki pale pia tumemsikia akizungumza, lakini pia hapa Dar es Salaam pia tumewaona Timzo Karugira akiwepo pale, tumezungumza naye, lakini Omari pia akiwa kule Chamazi tunaye tumezungumza naye.
Kama unaenda Songea hiyo.
Kwa hayo yote ambayo umeyapokea wewe, moja kwa moja tumalize kwa dakika moja tu, tuambie mchezo wa leo huu kwako umekaa kwenye mizani ipi?
Mimi naiona mechi ngumu kwanza kabisa, kabla ya yote naiona mechi ngumu kutokana na ubora wa wachezaji wa vikosi vyote viwili. Lakini pili, naiona mechi ambayo inaweza ikaenda kuamuliwa na ubora wa timu kwenye eneo la kiungo kutokana na ubora wa timu zilivyo. Kwa hiyo bado mechi iko 50-50.
50 kwa 50.
Yes.
Bado unaona 50 kwa 50.
50-50. Sioni kama kuna timu ya kwanza kwa nyingine. Naona mechi itakuwa imebalance. Kwa hiyo kitakachotokea ndicho ambacho kitaleta takwimu, kitaleta mazungumzo mengine kutokana na kilichotokea.
Mazungumzo mengine baadaye.
Lakini kabla ya mechi naiona mechi ikiwa 50-50.
Bwana, shukran sana. Huyu ni Michael Johnson Nguli akimaliza kwamba anaiona ni 50-50 leo kulingana na ambavyo inaonekana. Nikwambie tu Shabiki Sosho ulikuwa kule Tabora, shukran sana. Shabiki Sosho Masasi, Shukran sana. Lakini Shabiki Sosho uliokuwepo kule Mbweni wakati Simba wakiondoka, shukran sana. Lakini Shabiki Sosho ambaye uko Chamazi pale nje ya uwanja ukisubiri wachezaji nao watoke ungane nao kwenda Benjamin Mkapa, na wewe shukran sana. Shukran sana pia kwa maripota wetu Omari Timzo Kasembe, lakini shukran pia kwa Juma Kapipi kutoka kule Tabora. Tumezungumza mengi kama mashabiki, tumezungumza mengi kama mashabiki Sosho, na mpaka kufikia hapa ndio tunamaliza hivyo. Shabiki Sosho ambaye umetuandikia maoni yako kupitia Instagram na Facebook kule Azam TV Sports, tunashukuru sana. Bini Abu Yusuf, hadi wakati mwingine Shabiki Sosho nakutana na wewe tena Machi 8 hapa hapa, tutakuja kuzungumza kwa mengine tena, ni dabi nyingine tutakuja kuizungumza, lakini sio siku yake leo. Asante sana Michael, ondoke, tuache, kuna mabwana wanakuja hapa kuja kufanya yao hapa shughuli baadaye wanakuja hapa.